Power Dynamo.
Qualification.
Za qualification zile ambazo zilikuwa na home and away, kwa hiyo 4 hizo. Alafu ASEC pamoja na Jwaneng.
Ndio.
Mbili hizo, mechi 6.
Ndio.
Na ukiangalia wanakwenda kucheza na Wydad, of course kuna kocha mpya, kwa hiyo kutakuwa na ile boost ya upya.
Ya kocha.
Fair enough. Lakini mimi hofu yangu kwa Simba, niliangalia mechi kwa mfano ya ASEC ile. Haikunifurahisha kwa sababu sikuona ubora wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Yaani manake ukiondoa mkwaju wa penalty ule, Simba haikutengeneza kitu kwenye open play.
Chini ya kiwango.
Na hiyo kwangu mimi haikuwa ishara nzuri.
Okay.
Kwa hivyo I hope kocha katika huu muda amejaribu kitu tofauti. Kama atakuja na lineup ile ile, kwangu mimi atakuwa anazidi kunikatisha tamaa. Of course hatuwezi kumlaumu kwa sababu chochote anachofanya Benchika sasa hivi hapaswi kulaumiwa. Bado yuko katika ule muda ambao huwa tunasema ni honeymoon period kwa makocha. Huwezi kumlaumu kwa sababu bado alama yake haijaweza kuingia. Hii itakuwa ni mechi ya ngapi? Ya pili ama ya tatu anaisimamia.
Ya pili. Hii ni pili mara baada ya Jwaneng.
Bado unahitaji mechi angalau 10 ili kocha aweze hasa kuwa ameimplement falsafa yake, amewajua wachezaji, ameelewa kila kitu. Kwa hiyo hata ikitokea amefungwa bao 5, bado hata mjadala kwamba huyu kocha anafaa au hafai hauwezi kuwepo, kwa sababu it's only the second match na hawa wachezaji ya kuwasajili yeye, akiwaambia mimi kwa assessment yangu hapa sioni mtu yoyote hapa, na of course ni is a champion.
Tuweza
Ametoka Usma, amewafunga Ahli. Kwa hiyo
Si ametangazwa na CAF kwamba ni kocha bora.
anawania tuzo. Kwa hiyo akikwambia Kilumanga ni miongoni, yuko kwenye shortlist.
Anawania au amekuwa kocha bora? Anawania.
Yuko kwenye shortlist kwa sababu tuzo zenyewe Jumatatu.
Watatu.
Kwa hiyo akikwambia Kilumanga kwamba bwana, katika timu yako hii kusema kweli mimi sioni chochote.
sioni mtu hapa.
Sioni mtu. Wewe una hoja gani ya kumpinga wakati ushachukua 5 kwa mpinzani,
Mimi naungana naye.
hujashinda mchezo hata mmoja kwenye hatua kimataifa, kwenye michuano ya kimataifa, na yeye mwenyewe ni bingwa. Sawa, ni bingwa Confederation.
Ndio.
Maana unaweza ukasema kwamba kuifunga Usma, kuifunga Yanga ni kitu ambacho unategemea, kwa hiyo usimpe sifa. Lakini kawanyoa Ahli vizuri kabisa, afu
Yes.
Safi.
wakamkera kawaachia timu yao. Kwa hiyo akikwambia kwamba mimi naiangalia Simba na mind you, Robertinho alisemaje na Robertinho kama unakumbuka? Wakati anaondoka Robertinho alisema hapa Simba kuna wachezaji labda wawili tu.
Timu mbovu.
Kwa hiyo Benchika akikwambia kwamba bwana hapa mimi sioni kitu, huwezi kumlaumu.
Sawa.
Inawezekana Luambano Simba hii ni mbovu katika miaka minne yote ambayo tumeshuhudia katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes, mi binafsi sitakubaliana nao kusema kwamba Simba mbovu, ila ninachokiamini ni kwamba wachezaji hawa wametumika muda mrefu na wameelekea ukingoni kwa vipaji vyao, kwa maana
Naomba rekodi.
Si ndo analeta ubovu wa wao.
no. Yaani kwa mfano kwa performance ya Cristiano Ronaldo na Messi kwa sasa, huwezi kusema kwamba Ronaldo na Messi ni wachezaji wabovu, ila umri umewatupa mkono kwa sasa, wanashindwa kudeliver kile kitu ambacho walitupa miaka kadhaa.
Oh, sasa pale Simba Ronaldo na Messi nani?
No, kwa maana ya Clatous Chota Chama kwenye ubora wake alikuwa na mchezaji mzuri.
Chama na Saido au?
Kwa mimi binafsi ninachoamini ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba wametumika muda mrefu na wanashindwa kudeliver kile kitu ambacho walikuwa wanakideliver miaka 4 iliyopita, ambao pia walifanya vizuri kwa michuano ya CAF Champions League.
Sasa ndio ubovu huo unaozungumzia Shehe.
No. Simba wameshindwa kufanya reshuffle ya wale wachezaji ambao waliwapa mafanikio wakataka.
Simba ya mwisho ilifunga ASEC.
No, unajua katika kwenye mpira ama kwenye michezo ya timu huwa Waingereza na msemo wao mmoja ambao wanakwambia don't allow a winning team to grow old together.
Ndio.
Yani usiruhusu timu ambayo imeshinda izeeke kwa pamoja.
Okay.
Sasa of course hakuna mtu anayetembelea mkongojo pale au ambaye ana mvi, lakini maana yake ni kwamba watu ambao wamefanikiwa kwa pamoja kwa muda mrefu, unafika muda hawawezi kutaka kuachieve zaidi tena. Na hiyo kisaikolojia inakuja tu.
Okay.
Na ndio maana hata Yanga ukiangalia sasa hivi best performers wa Yanga ni watu ambao wana new element kwenye timu. Sawa.
Kwenye kikosi ya.
Ukiangalia the way ambavyo Yanga wamefanikiwa sana kuiupdate timu yao. Kitu ambacho ndio kimewashinda Simba.
Sawa. Lipa tukubusi, hii ni
Mechi
mechi ya yes.
za awali. Yaani wewe umezungumzia mashindano kwa ujumla mpaka sasa.
Kwa ujumla mpaka sasa hivi Simba hajatoboa ushindi.
Yaani michuano yote ya kimataifa, hata kuzungumzia kwenye kombe la African Football League nako pia walipata sare mechi zote mbili.
Ndio. Sare.
Sawa.
Au ni issue ya unaweza kusema kuteremka kwa viwango vya wachezaji, kwa sababu robo tatu ya kikosi ama muhimili wa Simba Sports ni wachezaji wale wale ambao walikuwepo kwenye nyakati za misimu mitano na mafanikio ya Simba Sports, kuanzia kwenye goli mpaka eneo la ushambuliaji. So kile ambacho watu walikuwa wamezoea kukiona kutoka kwa Simba Sports kuweza kutoa vipigo Home and away, nyakati zile wanaenda kucheza dhidi ya El Merreikh pale Omdurman wanapata matokeo, wanasafiri kwenda kucheza dhidi ya AS Vita nyumbani kwao pale Kinshasa wanapata matokeo. Hizo zama ni kama vile Simba wameondokana nazo. Sasa hivi wana struggle kupata matokeo. Unaweza hata ukawapa pongezi namna ambavyo wameweza kunusurika kupata sare michezo hiyo yote, sare mbili dhidi ya Al Ahly, sare hata dhidi ya ASEC Mimosas ambao wangeweza hata kuwaadabisha Simba Sports, right? Kama baadhi ya moments maamuzi angeweza kujifikiria mara mbili mbili na sio kwa ukubwa wa Simba Sports kwenye kufanya maamuzi yake, pengine ASEC Mimosas angeweza kumwaibisha mnyama hapa. So wana struggle kwa sababu hawapo kwenye nyakati zao bora, na sio kitu ambacho tumekuwa tukiimba kwenye hii michuano ya kimataifa peke yake. Hata kwenye ligi ya ndani unaona Simba Sports wamekuwa wakienda kwa kusuasua.
Okay, sawa.
Yeah, wamekuwa wakipata matokeo, lakini punde baada ya kukumbana na mtani wao wakakutana na kile kichapo. Baada ya hapo mechi iliyofuatia na Namungo, na nilitoa angalizo hapa, inawezekana kwa muda mrefu Simba alikuwa anaenda kichechemea, lakini ukubwa wa jina lake watu walikuwa wanaheshimu, lakini mara baada ya fumanizi lile la tarehe 5 Novemba, inawezekana watu wengi wakajenga imani ndani yao, ama timu nyingi zikajenga imani kwamba Simba anawezekana.
Usitukumbushe.
So wanaenda kukutana dhidi ya Wydad Casablanca, Wydad ambayo mwalimu yupo kwenye wakati mgumu sana.
Na muda wote kama hafanyi vizuri anaweza kafukuzwa.
Jana mwalimu alikuwa na kikao kizito sana siku ya jana na rais wa klabu Saidi Nasri. Katika historia ya klabu ya Wydad Casablanca, Saidi Nasri ndo rais wa pili kwa kudumu muda mrefu sana. Wa Wydad Casablanca na marais tangu miaka 1940, lakini hakuna rais aliyedumu kwa muda mrefu, ni mmoja tu ukiachana na huyu Saidi Nasri aliyopo sasa hivi. Kwa kile kutimua makocha sio jambo gumu. Msimu uliopita alikuwa na makocha wanne tofauti. Msimu huu hapa amemuongezea kocha muda baada ya kikao cha jana. So mtihani mkubwa kwa mnyama ni kwamba kocha amepewa kama vile onyo la mwisho la kujitafakari, na mahali pa kujitafakaria
Unatamani kusikia kwamba magazeti yakiandika Simba yamfukuza kocha Wydad.
kwanza.
Kwanza ningependa kushukuru, tumesafiri vizuri, tumefika salama. I think we've had no issues during our travels today. We left yesterday, connected in Doha, and we've arrived today in Marrakesh, Morocco at lunchtime. And everything has gone well. Everyone made it and all the luggage made it, so we are grateful for that. Kila mtu yuko sawa, tujakuwa na shida yoyote kwa safari huu, kwa hivyo tunamshukuru Mungu, kila mtu amefika salama na tunangoja sasa mazoezi ya jioni tuanze program ya kujiandaa na mechi ya Jumamosi. Kwa leo wachezaji watapata rest. Jioni tutaenda kwa kiwanja tufanye mazoezi, alafu sasa kulingana na venye wachezaji wata react kwa mazoezi ya leo jioni, ndio tutaangalia tupange program ya kesho na program ya kesho kutwa, lakini lazima tuta train hizo siku zote, lakini kulingana na hiyo reaction ya leo ndio tutajua mazoezi itakuwa saa ngapi na the type of training we'll do in the next 2 days.